Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali nazungumzia hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba, wakiendelea kuweza kukamilisha sajili zao kubwa ndani ya kikosi chao kuelekea msimu mpya wa mashindano. Hapa nazungumzia si wengine bali ni msimu wa 2025-26, huku klabu ya Simba ikiwa na matarajio makubwa kwelikweli katika usajili huu, wakitizama mbali kwelikweli. Hatimaye leo hii pia wamekamilisha usajili wa nyota mkubwa kwelikweli kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Nyota huyu anakuja kuweza kutibu matibabu yote ambayo wamekuwa wakiweza kusumbuliwa Simba Sport Club katika eneo la ushambuliaji. Nazungumzia mshambuliaji wa mwisho. Basi bila shaka moja kati ya usajili huu utakuja kuweza kuwafanyia makubwa kabisa kwa kile ambacho Simba Sport Club wao wanakitizama kama sehemu ya dili kubwa ambalo wamelifanya katika eneo hilo ili kuweza kuongeza nguvu. Ni nani huyo ambaye ana sifa kedekede ambazo zimemfanya kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Utakwenda kujua hapa kwa sababu taarifa yote kamili mimi nimekusogezea hapa ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club mara baada ya taarifa kuweza kutolewa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba ukiweza kubainisha kuhusiana na nyota huyo. Huyu hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo naloendelea kwa wakati huu kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, wana Lunyasi, kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana kwa siku ya leo kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Karibu. Bana, klabu ya soka ya Simba hatimaye imeamua kuweza kufanya usajili wa kimkakati zaidi kwa ajili ya msimu ujao. Unafahamu ya kwamba msimu huu hawajafanya vizuri licha ya kuweza kufika nafasi ya pili katika msimamo, lakini pia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kunako msimu ujao wanatizamwa kama sehemu ya watu ambao watakwenda kufanya mapinduzi makubwa kutokana na usajili wao huu ambao ni wa kimkakati. Klabu ya soka ya Simba kwa miaka yote haijawahi kufanya usajili kwa mlengwa wa kocha, lakini kwa safari hii kocha mkuu Fadlu Davids ameweza kuachiwa kijiti, yeye ni kuchagua tu kwamba anamtaka huyu, matajiri wanamaliza shughuli wao wenyewe. Sasa unaambiwa wakati huu klabu ya Simba wanatumia hesabu kali kwenye kupata wachezaji. Hebu unaweza ukatizama ubora aliyokuwa nao moja kati ya washambuliaji ambao aliweza kutua kwenye kikosi cha Singida Black Stars kunako dirisha dogo, akacheza michezo 12, huku akiweza kufunga mabao 11 akiwapita hata ambao walikuwepo kwenye ligi wakati ligi inaanza. Si mwingine bali ni Jonathan Sowah. Inaelezwa kwamba tayari amemalizana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia klabu hiyo. Inaelezwa kwamba Jonathan Sowah ambaye alikuwa akiweza kuhitajika na vilabu kama Young Africans, lakini Yanga waliamua kuweza kuachana naye na klabu ya soka ya Simba wakatizama fursa hiyo na kuona kabisa hapa kuna kitu cha ziada cha kuweza kukipata kwenye usajili wa Jonathan Sowah, ambapo kumpata pengine ingekuwa ni fedha nyingi zaidi, lakini Simba wameweza kutumia ajenda kwenye moja ya hizo timu kama mfalme mwenye dhahabu mwili mzima. Kwa kifupi angekuwa hashikiki, ambaye ni Jonathan Sowah. Badala yake Simba wameamua kutulia wakajiridhisha washindani wao wamemaliza kuwa na wachezaji wengi hasa washambuliaji raia wa kigeni, wakafanya kumalizana na Jonathan Sowah ambaye amekubali yeye mwenyewe kuweza kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Jonathan Sowah anakwenda kuchukua nafasi ya mtu pale katika eneo la ushambuliaji, na katika taarifa ambayo imetolewa leo hii na kocha Fadlu Davids akiweza kuwaeleza viongozi wa klabu ya soka ya Simba Ni hiki ambacho amekwenda kuwaambia viongozi wa klabu hiyo, ambapo kuelekea kukamilika kwa dili la Jonathan Sowah, kocha mkuu wa klabu ya Simba Bwana Fadlu Davids ameuambia uongozi wa klabu ya Simba kuwa kama itatokea ofa kwa timu yoyote ambayo itahitaji mshambuliaji Steven Mukwala ama Ateba, basi klabu ifanye biashara hiyo. Mpaka wakati huu tayari kuna vilabu kadhaa ambavyo vimetuma ofa kwa mshambuliaji Ateba, bado kwa Steven Mukwala ambaye bado uongozi wa klabu unatamani kuendelea naye. Mbadala wa mshambuliaji mmoja kati ya hao wawili itakuwa ni Jonathan Sowah ambaye tayari mazungumzo yamekamilika na muda wote atatangazwa kuwa mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo klabu ya soka ya Simba imeendelea kuweza kujikita kuhakikisha ya kwamba inaimarisha katika kile ambacho kinaitwa sajili zake. Lakini katika hatua nyingine, klabu ya MC Alger imefanikiwa kunasa saini ya beki kitasa central back wa klabu ya soka ya Simba Che Malone Fondoh kwa mkataba wa miaka miwili kuanzia msimu wa 2025-26 hadi 2026-27. Mambo yameenda sawa na Che Malone Fondoh amekubali kutia saini mkataba wake na USM Alger mara baada ya kutemwa na klabu ya Simba katika dirisha hili la usajili kuelekea msimu mpya. Muda wote kuanzia sasa USM Alger watatangaza kuhusu ujio wake katika klabu yao. Unaona bana, kwa kile ambacho kilichoweza kutokea. Unaambiwa huko Kenya, moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na Mohamed Bajaber miaka 22 kutoka Kenya, ambaye inaelezwa kwamba taarifa inasema kwamba amemalizana na kikosi cha klabu ya Simba ya Tanzania, ambapo inaelezwa kwamba ni moja kati ya mawinga hatari kwelikweli, na inaelezwa alikuwa kwamba akihusishwa na klabu ya Azam pamoja na Young Africans, lakini Simba Sport Club ndio aliofanikiwa kuweza kupata hapa nazungumzia saini yake ndani ya kikosi chao. Hivyo inaelezwa kwamba kila kitu kimeweza kukubalika na tayari ameweza kutia saini katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Lakini katika hatua nyingine, klabu ya Simba imekamilisha usajili wa Wilson Nangu. Makubaliano yamefikiwa na JKT Tanzania, gharama ya usajili ikizidi dola 42,400. Nyaraka zote zimesainiwa kuweza kuthibitisha. Kwa hiyo inaelezwa tayari uko mambo yameweza kufikia na kuwa mazuri kabisa. Lakini Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, yeye ametoka hadharani na kuweza kuzungumzia muda sio mchache kuhusiana na usajili wa Simba na kusema ya kwamba mpaka kufikia leo hii klabu ya Simba imeshakamilisha usajili wa wachezaji wanne wa kigeni katika harakati za kuboresha kikosi chao kuelekea msimu mpya wa mashindano 2025-26. Kocha Fadlu Davids na viongozi wako bize kuhakikisha sajili zote zinakamilika ndani ya wiki hii ili wiki ijayo waanze kutambulisha majembe hayo mapya. Sajili za nyota wa kigeni zilizokamilika mpaka sasa ni Jonathan Sowah, mshambuliaji kutoka Singida Black Stars, Kadim Diawi, beki kutoka Al Hilal, Alassane Kante kutoka CA Bizertin na Mohamed Bajaber, winga kutoka Polisi. Simba inafanya usajili makini ili kuhakikisha na kuja kuchukua mataji na kufanya vyema kimataifa, na kila usajili kocha mwenyewe Fadlu ndiyo amependekeza waweze kufanya sajili hizo ambazo zipo mpaka sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Bwana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, wewe umepokeaje taarifa hii ya Jonathan Sowah? Ila usiache kusubscribe na kubonyeza alama.